Wa uzima. Na nataka tusome katika kitabu cha Yohana, Yohana 14 na mstari wa 6. Biblia inasema Yesu akawaambia, na anawaambia mpaka leo, anasema akawaambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe. So tunapotazama hii mistari ni kwamba kuna njia mpya ya uzima baada ya kufanya chaguo. Wakati wale wazee walipochagua kufa, maana ilikuwa ni chaguo lao. Wakati walipochagua kufa, maana walitamani hiyo, kifo kiliingia na kikaendelea na kikaendelea na kinaendelea, na huu mwili wako utakufa, uwe kiongozi, uwe president, uwe nani, hata uombe utakufa, maana hukupewa na mtu, ulichagua. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nikiwa hapo na nafasi ya kufanya chaguo jingine, maana hata ukifa sasa, kuna wakati utafufuliwa na utakufa tena. Sasa kama hutaki kufa tena, maandiko yanasema Yesu akasema, mimi ndimi njia na mimi ndimi kweli na mimi ndimi uzima. Kama unataka usife, mchague Yesu mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Una nafasi ya kuchagua. Kama Adamu na Hawa walichagua kufa na tunakufa leo, ni wewe chagua. Maana Mungu amekupa hiyo nafasi uchague kama wale. Na wakati Adamu alipochagua kifo, maandiko yanasema mti wa uzima ukakatwa ili waendelee kuishi katika chaguo lao. Lakini baadaye Mungu akafikiria na akasema, kuna mauti nyingine sitaki wafe, nataka wachague tena. Na ndio wakamleta Yesu Kristo, ili kama utamchagua mchana wa leo utaishi milele, maana yeye ndiye njia na yeye ndiye uzima. Situmpigie Bwana makofi. So huyu mama amelala, lakini kama alifanya chaguo si lile la Adamu, amefanya lake, ataishi milele. Maana wakati wa ufufuo ukifika hatakufa tena. Lakini unapokataa kuchagua leo utakufa, sisi tutalia, lakini kile kifo kingine hatutalia, utalia peke yako na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe. Kifo hiki tunalia sisi uliotuacha, lakini natakwambia kifo kingine hatulii sisi, walia wewe unayekufa. Asifiwe. Usitarajie cha kifo kingine tutakuja kukusanyika na wewe mwenyewe hukuchagua. Utarajie tutalia maana unaenda kuzikwa. Hapana, kifo hicho walia wewe. Sasa kama hutaki kulia wewe, ndiyo Yesu amenituma hapa mchana wa leo ufanye chaguo, ukatae chaguo la Adamu, ufanye chaguo la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanakataa chaguo la Adamu la kufa? Wanyoshe mikono. Kama unaikataa hiyo chaguo la kifo, nyosha mkono mahali uko. Nyosha mkono tu kama unakataa hiyo kifo, nyosha mkono. Amen, amen. Wengine hata leo wanataka waombe kifo kiondoke na bado wanakitaka. Lakini una nafasi mchana wa leo ya kuchagua uzima kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana baada ya mti wa uzima kukatwa, Mungu alituletea mti mwingine wa uzima ambao ni Yesu. Sasa umewekewa mauti na umewekewa uzima. Ukachagua mauti, umechagua mwenyewe, utaondolewa. Na ukichagua kufa, umechagua mwenyewe, hakuna mtu ataondoa. So mchana wa leo nataka nikwambie we mama, nikwambie we mzee, nikwambie we kijana, Kifo ni uchungu. Leo ukifa tunalia, lakini ukija ukifa utalia mwenyewe. Nataka nikwambie, chagua ili wakati ule usilie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unalia tena, utakuja kulia tena, hiyo ni kazi gani? Sulie leo kwa sababu ya mwenzako, lakini usije ukajililia we mwenyewe. Wakati ule ukapate furaha ya milele, maana uzima umeletwa na ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama umenisikia, simama, nataka kuomba. Mimi sina maneno mengi, mimi ni mwalimu wa hili neno na ni mhubiri. So mahali pakienda kombo, kwa sababu ni mwalimu, nanyosha hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Simama, nyosha mikono yako juu kama unataka kumpokea Yesu Kristo. Unakataa uzima na unakataa mauti, unataka uzima. Una nafasi mchana wa leo. Rudia maneno haya ambayo nayanena, na nitakuwa nimekuunganisha na mti wa uzima. Utakuwa umetoka katika mti wa mauti. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninakataa shetani, ninakataa mauti, ninakujia we Yesu Kristo, ukanipokee kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na kuinua na kupenda. Jina lako libarikiwe, liinuliwe. Tazama wote waliokupokea wamechagua uzima. Nenda Baba ukapate kuwatunukia uzima huu katika maisha yale, na jina lako likabarikiwe na kuinuliwa. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki. Unapotaka.